Waljahmiyatu, na hawa Jahamia, nisbatun ila aljahmi ibn Safwan, wamenasibishwa au wamejinasibisha kwa Jahmu bin Safwan at-Tirmidhi au as-Samarkandi. Tirmidhi na Samarkandi ni maeneo ambako walikuwa wanaishi bwana Jahm bin Safwan. Kwa hiyo kaanzisha madhehebu mabovu mabaya, akapata watu wengi ambao leo watu wanaishi na hizo sifa, wanakufa wakizikana, wanakufa vibaya. Waljahmiyatu nisbatun ila aljahmi ibn Safwan, hawa Jahamia wamejinasibisha na Jahm bin Safwan at-Tirmidhi, ima Tirmidhi au as-Samarkandi. Hayo ni maeneo. Wa huwa awwalu, na huyu bwana Jahm bin Safwan ndo wa mwanzo man adhhara alqawla, aliyodhihirisha kauli bi anna alqur'ana makhluqun, kwamba Qur'ani ni kiumbe. Na huyu Jahm bin Safwan huyu ni mwanafunzi, mwalimu wao wa kwanza kabisa katika mtiririko ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi, aloanzisha ushia ukhawariji unini, ndio mwalimu wao wa kwanza. Alafu mwanafunzi akatokea Jahm bin Safwan. Kisoma katika mtiririko wako hivyo, ni elimu mbovu wamerithishana. Huyu ndio wa kwanza kusema Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani Mu'tazila wakachukua huko, hawa Jamia wakabakia hapo, na wengine Ash'ariyya wakagusagusa huko, wengine wakaingia katika vitu vya ovyo ovyo. Sawa. Waqala binnafi al-asma'i was-sifat, na huyu Jahm ndio alosema kupinga majina ya Allah na sifa. Waqal, na akasema innal imana huwa mujarradu ma'rifatin bilqalbi. Pakazaliwa madhehebu mengi hapa, wakaingia Murji'a. Murji'a nao wakazaliwa na bwana huyu, wakasema imani ni ile kujua moyoni tu basi. Na hiyo itikadi wanayo Waislamu wa leo. Anakuja mtu tariku sala, mlevi wa gongo, pombe, bia, mvuta bangi, amwezesha mwanawe, hana swala kipande, hana dini kipande. Madam riziki imekuja, yule bwana anaitwa Rashid Uthman, basi Muislamu mwenzi, Muislamu alokuambia jina nani? Unajua kiongozi wa wanafiki anaitwa jina gani? Abdullah bin Ubayya bin Salul, wa huwa khairul asma wa ahabbul asma'i ila Allah. Ni majina yanayopendwa sana na Allah, lakini raisul munafiqin ni kafiri mkubwa, kiongozi wa wanafiki wote, atakayekuwa dark fi darki al-asfali minan nar. Kwa hiyo anakuja mtu kukuchumbia binti yako, kwanza dini kwanza, na dini si kuswali, aqida. Lazima ukae naye uzungumze naye, uangalie mtu aqida yake vipi. Sasa unajua bwana amekuja sasa, hii riziki imekuja, hata nyama ya nguruwe riziki pia, Islam lazima kwanza papite mazungumzo, fanyike aqida. Dini ni aqida, dini sio swala na kufunga. Makhawariji wanaswali, mashia wanaswali, makadiani wanaswali, nani wanaswali? Kwanza aqida, tupatane hapa alafu tusonge mbele, alafu ndo tuangalie tabia zako zikoje, kwa sababu unaweza ukawa na aqida sahihi alafu mshenzi vile vile. Wangapi ni salafi aqida yake al-sunna wal jamaa, lakini akikosewa hajui kusamehe? Wangapi? Wengi tu. Hasadi, watu zimewatawala hasadi, hasadi. Mtu wa sunna alafu ana hasadi za kutisha mpaka zinatoka nje hivi. Wapo. Kwa hiyo akhlaq kwanza, din kisha akhlaq. Din nabda fil aqida, aqida kwanza. Bora yuko kumwezesha kizee, lakini aqida yake sahihi salama, hana kitu, potelea pote, kuliko limekuja jitu na mambo yake lina maisha na nini. Unajua hii riziki imekuja, riziki peleke mwanao motoni alafu na ufuatie. Haiwezekani. Kwa hiyo Murji'a wao wakaingia hapo kwamba imani ni mujarradi wa kuamini hapa tu, Na wengine wakasema ukitamka tu tosha, kuna haja ya kutekeleza ibada. Ibada inakamilisha tu imani, lakini kuamini nini? Na kwa hivyo mtu haswali, mwingine hafungi kabisa, mwingine nini, lakini anaitwa shekhe, anaitwa bwana fulani, na hasa watu wenye hela wanaitwa mashekhe. Huyu bwana ni shekhe fulani bwana, hajui kipande kwenye hiyo dini, lakini shekhe kwa sababu ya zile hela. Ila akhiri aqwali adallati alkufriya, mpaka mwisho wa maneno ya upotevu ya kikafiri. Katamka bwana huyu Jahm bin Safwan maneno mabaya, na akafundisha watu madhehebu haya, akapata makundi makubwa mpaka Ahlus Sunna wal Jamaa maimamu wao wamechinjwa, kina Imamu al-Auza'i na wengineo, kwa sababu ya huyu bwana alipandikiza haya maneno, na ikawa mtu anayesema al-Qur'anu kalamullah kafir na anachinjwa. Na wakawakumbatia viongozi wa nchi, makhalifa zama za Abbasiya, watu walichinjwa. Imamu Ahmad alipigwa mijeledi, aliburuzwa, akafungwa jela muda mrefu, kuwekwa kitanzi shingoni, akaulizwa sema al-Qur'an makhluq au kalamullah. Ukisema Qur'an makhluq taslam, tasalimika. Ukisema kalamullah unauliwa. Imamu Ahmad akaambia al-Qur'an huwa kalamullah wa sa'amutu ala al-haq, Qur'ani maneno ya Allah na mimi nitakufa katika haki. Sema tu, kusema mara moja ina nini? Ahmad uondoke. Kaambia thubutu, hapa tamkiki kufuru hapa, ni uweni. Kipindi hicho ashafungwa nyuma ya mnyama, akaburuzwa mitaani, tandikwa mijeredi mpaka nyama bongo iliisha, ngozi ilitoka, tupwa jela na mavidonda yake. Lakini mwanamume akasema hamni, sitamki maneno ya kufuru abadan. Ndio maana Imamu Ahmad bin Hanbal anaitwa Imam Ahli Sunna wal Jamaa, Imam Ahli Sunna wal Jamaa. Sio hii ibada hii ni Uislamu sisi tumepewa kama chipsi, biriani nini, tumenaishwa mpaka mkono, eti tunasubiri kulishwa pia mpaka tulishwe. Watu wameteseka, watu wametoa uhai wao, tukashikiwa upanga. Quran kalamullah au makhluq? Mwanamume anasema Quranu kalamullah wa kallama Allahu Musa taklima. Upanga unapita shingoni, kichwa kinaruka kule. Allah azza wa jalla ameshuhudia hii dhulma katika ardhi. Kwa si masala ya mtu kusema hii dini, unajua dini unaweza kufanya utakavyo, fanya utakavyo uone, au fuata madhehebu ya ulorithi kwenye familia yenu, alafu uone siku ya kiyama itakusaidia. Maana dini si nyumba wala shamba, usema mimi nitarithi nitakuwa nayo hivyo hivyo. La, dini kalamullahi jalla wa ala wa kalamu rasulihi alayhi salatu wassalam ala fahmi salafi salih, kama walivyofahamu masahaba wakatekeleza na Allah akawasifu kuwa wako sawa. Hiyo ndio dini sahihi. Faman ya'taqidu hadha al-i'tiqad, atakayeitakidi itikadi hii, fa innahu yunsabu ilayhi, ananasibishwa kwa huyu Al-Jahm bin Safwan aliosema maneno ya upotevu ya kufur. Fayuqalu hadha jahmiyun nisbatan ila al-Jahmi, ataitwa huyu ni jahmiyun kwa kunasibishwa na nani? Al-Jahm bin Safwan.